Wewe fikiria yule mama amekaa na Mgogo miaka 36. Unafikiri miaka kidogo? Lazima yule mama aweke sherehe ya celebrate. Maana kuishi na Mgogo sio kitu rahisi. Nyie mnasema na maneno magumu, lakini nakutana na nyie kwa muda mfupi. Anaishi na mimi? Anaishi na mimi, anaishije? Sio kitu rahisi. Kuna wakati nilimnunulia gari mke wangu, nikamwambia na kununulia gari kabla ya mimi kuwa na gari, kwa sababu una kazi ngumu ya kuishi na mimi. Sio kitu rahisi. Wewe fikiria na nakaa hapa Kenya sasa hivi nitakuwa na wiki ngapi? 3 niko hapa, yuko peke yake. Anakaa na watoto. Nikasema wewe nikununulie gari. Nikamnunulia yeye, nikasema ukinibeba sawa, ukininyima sawa, lakini gari ya kwako. Kwa nini nipa zawadi? Unajua kuna watu wanatamani Mungu anipe mhubiri, Mungu anipe pasta. Wewe badilisha maombi. Hakuna watu wagumu kuishi nao kama mapasta. Sio kitu rahisi. Unasema we, yani ningepata mhubiri anahubiri kama hivi Mgogo, ai, ndio awe mume wangu. Huwazi kwamba saa hizi ningekuwa nimekuacha peke yako. Sio kitu rahisi. Wakati mwingine mwezi, kuna wakati naenda Marekani nakaa miezi 3. Mama tunaongea tu kwa WhatsApp. Utakuja lini? Unafikiria kitu rahisi? Niambie Amos, kuna wakati anafika Amos leo, kesho anaunganisha Zambia, anaenda Zimbabwe. Sijui ametoka Zimbabwe hajatulia, yuko Kisii. Alafu unatamani, unaomba Mungu akupe mhubiri. Hujajua gharama. Hujajua gharama za kuishi na wachungaji.